Yaani unavyoniona hapa mimi sizielewi kule, yani nyumbani kimekuja kiumbe, kimeshuka kiumbe, yaani cheusi iko kama mawingu ya mvua, kimekuja hivi kiumbe kafupi fupi hivi kama kibao cha mbuzi, yaani kabla ya kuja yeye kavuma upepo, jini jini jini, ananipenda sana mimi, yaani nimechanganyikiwa kwa Mungu. Vikaja vikombe, akasema wewe, kwani mama yako hakufundishi kupiga mswaki? Na kunywa maji mimi naoga sabuni. Yaani wewe ukikuwa wewe brother, nisaidie msaada mkubwa, naomba nisaidie kwa Mungu. Hey. Subhanallah. Ah.
Wewe Boifa, uelewi?
Ah, samani kaka jini, nimeshuka pabaya. Ah.
Nakwambia sasa ya mwisho, ukisema tena mambo yanahusu mimi na wewe na kuua.
Wewe usipende kunitisha na kuzibua vile vile. Yaani mimi Yaani mimi tu najiambia mimi wewe mimi nikuzibue mimi natolea wapi nguvu hizo?
Umzibue nani? Nitakuzika.
Ah, usifike hivyo je Mungu hii. Usifike hivyo. Hey! Ah, sina unyonge huo.
Oya. Umekuaje wewe? Huyu jamaa fala.
Salma mwanangu, umefuata nini hapa? Haupaswi kabisa kukanyaga mwanangu, huu ni mtego. Salma, naomba uondoke mama, naomba uondoke mama, nakupenda sana mwanangu.
Yaani unaniambia kabisa niondoke? Na unajua kabisa mimi siwezi kuishi bila wewe. Yaani mimi mama kweli nikae peke yangu wakati wewe upo? Hapana mama, hicho kitu hakiwezekani. Hapa siwezi kuondoka mpaka tuondoke wote.
Salma, hujui tu mwanangu, huu ni mtego mwanangu. Mimi mamako nimeshindwa, wewe hutoweza. Niache, mimi ni mtu mzima, nitapambana nayo. Pia mwanangu, unajua mimi nakupenda sana, sipendi nikiona ukiumia. Mimi msalaba nitaubeba. Naomba nenda mama. Nenda, sitaki nione, nenda.
Upo tayari nikae peke yangu?
Nenda mwanangu, niko tayari. Niache. Niache, mimi nitapambana, mimi mtu mzima. Nenda tu mwanangu.
Ulikuwa unaongea nini? Nakuuliza wewe, ulikuwa unaongea nini wewe? Nimekusikia wakati niko ndani, ulikuwa unaongea hapa na mtu. Nani yule? Nilikwambia nataka ujue kama mimi nani, kwa nini naitwa Msisi wa Msisili. Mimi Rupa, umekuja umetamba sana hapa mbele yangu. Umeona? Umeona? Na bado hayo ni madogo tu, yanakuja makubwa kwako. Ala. Kwanza sitaki kukuona, toka mbele yangu hapa, toka uwanjani kwangu. Kwenda, kwenda. Macho kapa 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 kapa, unamtolea nani macho hapa? Sitaki kukuona hapa. Lazima utanitambua na lazima nipate damu ya mwanao Salma. Hakuna kizuizi. Ala.
Mwanamke huyo.
Wewe huyo.
Niambie.
Za huko utokako?
I say fresh ile hali sio fresh kivile.
Vipi tena?
Bwana ni noma unajua.
Yule jamaa wako yule nimekutana na ex boyfriend wako unajua.
Amefanyaje tena?
Bwana unajua? Yaani ile pale nimefika kwenye kona ya kuja huku kwetu sasa. Tukakutana yuko faru mbaya. Yaani uko mbio. Ghafla akaja kusimama mbele yangu. Alikuja kusimama mbele yangu ananiambiaje? Nisaidie, sijui kalikwenda, sijui kibwengo. Yaani akaongea maneno mengi, mimi hata sikumuelewa yani.
Yaani unajua muda mwingine wewe. Lingo sio wa kumsikiza sana. Muda mwingine Lingo ana masiala unajua.
Ah we.
Lingo ana masiala bwana, hebu achana naye wewe.
Salma, nilikuwa naelekea huko katika shughuli zangu, mtoto akaniambia Salma wako anakuita. Nimepata furaha kuitwa na wewe mpenzi wangu, na nimekuja haraka haraka. Nimeacha kufanya kazi za watu, nilikuwa napeleka mijengo huko, nimekuja nikusikilize. Niambie furaha yangu, tabasamu langu, ua la moyo wangu, kila kitu katika maisha yangu.
Kuna habari mbaya.
Habari gani hizo? Salma, haunifichagi kwa chochote kile. Kuna kipi ambacho kinakufanya uwe hivyo? Kumbuka napokosa furaha wewe ndio nimekosa furaha mimi. Tafadhali niweke wazi. Shida ni nini Salma?
Mzee Msisili anataka nitoe kafara. Anataka nitoe kafara kwa sababu nimemkataa kimapenzi.
Ngoja, ngoja, ngoja Salma, ngoja. Hautaki kulia. Salma, nimeshakwambia vitu vingi kuhusu wewe. Hakuna marefu yasiyo na ncha. Salma, peke yangu siwezi. Ni sawa na nikakanyaga kutikavu Salma. Nimeshakwambia wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Siwezi kusimama nikiwa peke yangu bila ya wewe. Nimekukabidhi kila kitu kilichokuwa ndani ya nafsi yangu na kila kitu ambacho kinanihusu mimi Salma. Mimi siwezi kukubali ukipotea peke yako.
Ndio sawa, naelewa. Lakini nahofia kupoteza mpenzi wangu.
Yaani ni hivi, labda kitu ambacho hujakijua. Unapokufa wewe Salma, na mimi ndipo nakufa hapo.
Sema hivyo.
Siwezi, mimi siwezi Salma. Naweza vipi kukaa bila wewe? Mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu na nitajaribu kumshirikisha mjomba wangu hili jambo. Naamini atatusaidia. Isipokuwa tu nahitaji Salma wangu uwe na furaha. Unapokosa amani wewe, mimi kabisa nashindwa hata cha kufanya. Nitashindwa hata kufanya kazi za watu Salma.
Lakini mpenzi wangu, Mzee Msisili ni mtu hatari.
Ni kweli, ni kweli Msisili ni mtu hatari. Lakini hakuna linaloshindikana chini ya jua. Salma, niamini. Unaniamini? Mimi nakupenda.
Mimi nakupenda pia.
Mkweche. Mkweche. Baby. Niko huko.
Niambie bibi wangu.
Vipi mbona unalala hapa lakini Mkweche unaniaibisha mpenzi wangu?
Kwa nini unasema hivyo sasa?
Kwa nini unalala hapa?
Nalala hapa, kuna mambo mabaya pale nyumbani, mimi siwezi kwenda, kuna vituko vinanitokea pale sio vya kawaida bibi wangu.
Kwa gani bwana Mkweche, acha masiala. Hebu twende nyumbani bwana.
Mimi kule siwezi kwenda kwa kweli.
Twende bwana baby, twende, acha masiala, twende nyumbani na wewe lakini.
Ila tunaenda, lakini pale ujue mimi sipendi ya kukuta kama unanikuta mimi unajua.
Twende bwana, twende nyumbani. Si unaniamini lakini.
Nakuamini.
Twende basi baby nyumbani.
Si.
Lupa, unajua hii kazi nimekufundisha mwenyewe mpaka hapo ulipofika, lakini ulitaka kusubutu kushindana na mtu ambaye hata humuwezi hata theluthi moja. Hilo mimi nilikuwa nalijua hivyo. Sasa ninachotaka kukwambia Lupa, mimi nataka nikufanyie makubwa sana kulikoni hata hayo uliokuwa nayo sana.
Sitokusamehe kwa hili.
Mzee Msisili, sawa, natambua hivyo. Nifanyie adhabu yoyote ambayo unataka kunifanyia, ila kwa mwanangu Salma naomba umuache, na unatambua kabisa ni mtoto wangu wa pekee na sina mwingine zaidi yake. Nampenda sana.
Siwezi kumsamehe. Naomba nisikilize kwa makini.
Naomba nisamehe.
Rupa, siwezi kukusamehe hata mara moja, wewe na mtoto wako. Mimi ningetaka kukuua, ningekuua muda mrefu sana, lakini nataka ushuhudie kwa macho yako mwenyewe ninavyomtoa kafara mwanao mwenyewe, uone kwa macho yako, halafu kinachofuata ndo wewe nikumalize.
Hapana, usifanye hivyo. Mimi ni mzazi. Unavyoniambia hivyo roho inaniuma, moyo unaniuma. Nawe ni mzazi pia.
Sitaki kusikia hilo hata mara moja. Lupa, ulitamba sana mbele yangu. Lupa, ulijiamini sana, ukajifanya unajua kulikoni hata mimi. Nilikuwa na kuangalia na nilikuwa na kuvumilia kwa muda mrefu sana. Sasa umefika wakati wako, na wewe kuanzia hii leo nenda katafute pumba ule na wenzio ndani. Sawa sawa sawa. Simama, haya, simama. We kigolo changu cha ninga, mwendo wangu naenda msusumila. Kigolo changu cha ninga, kigolo naenda msusumila. Kigolo changu cha ninga, mwendo wangu naenda msusumila. Mwendo wangu naenda susumila. Kigolo cha hey, ngai cha ninga, nganda msusumila. Kigolo changu cha mwendo wangu naenda msusumila. Mimi ndo msisi wa Msisili bwana, mti mkavu hauchingwi dawa. Nini wewe utakula pumba tu.
Vipi mjomba, mbona umekuwa hivyo? Mawazo ya nini?
Ni kweli mjomba, niko mbali sana, lakini umbali wangu mimi unatokana na huyu mwanamke Salma. Huyu mwanadada ananitesa kweli, kwa sababu wewe unajua jinsi gani nampenda Salma mjomba. Salma nimemthamini na nimemuonesha kila kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Ajue jinsi gani nampenda, namjali, lakini sasa hivi mjomba, Salma amebadilika sana. Salma huyu sio Salma yule ambaye nimemzoea. Kwanza kumuona kwangu imekuwa shida. Kila kitu kinaenda tofauti na vile ambavyo nilikuwa nafikiria mimi. Mjomba, inaniumiza sana.
Unajua sio kwamba nacheka kwa mazuri na sio kwamba nafurahishwa. Mimi nacho shangaa jitu lenye miraba minne kibonge unalilia mapenzi. Wewe Salma huwezi kumpata,
Una maana gani mjomba?
ni ngumu sana, kwa sababu Msisili anataka kumtoa kafara, kwa sababu ile ni damu yake, na maana ya kwamba yule ni mtoto kumzaa mwenyewe. Ndiba,
Ebu subiri mjomba. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Msisili Salma ni mtoto wake kumzaa?
Ndiba.
Yaani mpenzi wangu, mimi sio kama mimi muoga, lakini nikifika hapa mpaka dakika hii kwa vitu nilivyoviona, moyo wangu hauna amani kabisa. Yaani simzungumzie Amani rais mstaafu wa Zanzibar, Yaani moyo wangu hauna amani katika moyo.
Sasa vitu ambavyo unaviongea mbona mimi sivioni toka nimefika hivyo vitu sivioni jamani wewe. We muoga tu wewe.
Hivi baby, macho yako yanaona kama mimi au yanaona kama Baraka Mpenja au yanaona kama lile goli la Chama au?
Mimi ninaona na sioni toka nimefika hapa mimi sioni.
Wewe unaongea tu wewe mpenzi wangu, hujaona tu vitu. Una macho ya nyama wewe.
Mimi naona na simuoni. Eh?
Nini?
Nasema mimi simuoni huyo mtu.
Kwa hiyo mimi ni mawenge yangu kama Werasoni au ni nini? Mimi sijaelewa.
Baby we muoga. Hivi huyo mtu anafanana na mimi?
Hmm? Ah. Da. Naonewa mimi jamani.